Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Carry Mastory pamoja na Wema Isaac Sepetu. Wema Isaac Sepetu kamdada ambao sasa hivi kameanza kurudi kwenye shape lake. Watu wanasema kwamba kamerudi tena kwenye unene kaliokuwa nao mwanzoni, lakini bado kwa sababu kipindi kile Wema Sepetu alikuwa ni mtu ambaye akipita sehemu nasema yes, this is Wema Sepetu, Tanzanian sweetheart. Na sio sasa hivi. Sasa hivi kidogo kapungua sana. Kwa hiyo hata shape kuja kuirudisha ile shape ya zamani kidogo itachukua muda, na sio kama watu wanavyofikiria kwamba chap mara moja anarudi kama zamani. Inahitaji muda. Mange Kimambi alisha kusema kwamba mtu akishakata utumbo, wanavyodai watu kwamba alikata utumbo wanavyosema, japokuwa yeye mwenyewe hajawahi kutoka public na kusema kwamba mimi nimekata utumbo, japokuwa yeye kitu cha kuja kukifanya na kuadmit kwa watu alisema kwamba ametumia dawa, kuna vidonge alikuwa anatumia za kuweza kupunguza unene na ndio vimemsaidia akawa amepungua, lakini wanaodai kwamba kakata utumbo, yeye hajawahi kuongea sehemu yoyote. Kwa hiyo Mange Kimambi anasema kwamba mtu akishafanya surgery ya kukata utumbo, mwisho wa siku huwa anakuja kunenepa. Kwa hiyo naye akasema kwamba Wema Sepetu ipo siku atakuja kunenepa, atakuja kuwa kama zamani alivyokuwa. Lakini sasa tunaweza kuona kweli matokeo anaanza kuonekana sasa hivi kidogo anaongezeka umbo kidogo limeanza kurudi kama zamani. Sasa Carry Mastory amekuja kuposti video ambayo ikionyesha mwanadada Wema Sepetu akiwa anatembea anaenda somewhere, misele, hatujui ni wapi. Mambo ya bata, unajua hao wasanii weekend wanatumia vizuri sana, tofauti na sisi ambao bado ni wavuja jasho, tunapambana kila siku za wiki, ni mkiki mkiki mpaka Jumapili, Jumatatu, siku zote. Hebu tuangalie kwanza video ya Carry Mastory post, afu kisha tuone alichokiandika ni nini na maoni ya watu wanasema nini kuhusiana na shape hilo la mwanadada Zari, sorry, yani Hamisa ameniingia kichwani na Zari, mwanadada Wema Isaac Sepetu. Kama ilivyotoka kwa video, hapa Carry Mastory akaja kusema kwamba dada amejua kunoga jamani, ka Wema Sepetu sasa hivi kawa mcharo, kwani leo haendi Yanga Day? Leo kwamba leo haendi, ilikuwa ni siku ya jana by the way, kwamba leo haendi kuangalia mpira wa Yanga kwenye Yanga Day au siku ya wananchi. Akasema kwamba huyu akaja kusema kwamba kila nikitaka kuzoea huu muonekano mpya wa dada Wema nashindwa kabisa. Timu Wema msinichambe jamani, mimi naumwa. Kwamba akijaribu kuzoea kwamba ni mzoe tu Wema Sepetu na shape lake hilo dogo, anasema kwamba anashindwa, ila timu Wema msinichambe, yeye anaumwa. Huyu akaja kusema kwamba du, una vituko. Anasema kwamba mimi na wewe tukae nyumba moja pia, sijawahi muelewa kabisa na huu muonekano mpya kabisa kiukweli. Utafikiri eti ni wa kuchora. Anasema kwamba alivyokuwa chibonge alinoga sana, yani sasa hivi hata sija kumzoea hata siku moja. Anasema kwamba Zari kamponza. Anasema kwamba hahaha jamani, na wambea nao walimwandama mno, lakini akaamua kwenda kujikondesha. Sasa hivi kakonda tena, mnamuona kama vile anazingua. Anasema kwamba Wema amekuwa kama Rango sasa, amekuwa kama Rango sasa hivi jamani, yani kabadilika mno. Wanasema kwamba sasa aki hii hips zake na makalio inakaaje? Sina ubaya, lakini hii ni swali tu kwamba hii inakaaje? Anaweza kuwa ni ndugu zetu kutoka 254 nchini Kenya, inakaaje? Hii inaendaje? Okay, unasema kwamba ungejua anachofanya nyuma ya pazia huyo usingemposti. Kwamba ungejua anachokifanya nyuma ya pazia usingemposti. Anafanya nini jamani? Au ndo umbea wenyewe huu jamani wa chini chini. Basi kwamba anafanya nini jamani, mbona tuelewe, tuambie. Basi kwamba na mimi nataka kujua anafanya nini. Basi kwamba anafanyaje jamani? Jamani watu wanataka kujua anafanya nini, kwa sababu kuna mshikaji mmoja anajiita Jigerons amesema kwamba ungejua anachofanya nyuma ya pazia Wema Sepetu wenu wala usingemposti. Watu wanataka kujua anafanya nini. Wanasema kwamba au anakula watu siku hizi, tuambie basi tujue, tukae mbali naye. Wanasema kwamba kwani kakatika kiuno, mbona anatembea kama mlemavu Wema Sepetu wetu jamani? Ka hapana, huu urembo ni shida kweli, kwamba anatembea kama vile anachechemea fulani hivi. Kwa hiyo watu hawamuelewi.
Wanasema kwamba unakerwa na kitambi au uzito mkubwa, njoo DM tuzungumze tuweze kukupunguza. Sema what I'm saying ndo hiki kweli. Anasema kwamba hela za jezi atoe wapi na besi nazo anamdai hajamlipa. Wanasema kwamba mbona una uvimbe, mbona kama ana uvimbe au ni kigodoro nyie hamjaona vizuri. Wanasema kwamba akapunguze na kichwa sasa jamani, kichwa kikubwa alafu kamwili kadogo sana. Anasema kwamba kama ilivyojaza Yanga leo na sisi tumejaza wadada ofisini kwetu wakiwa wanasubiri kazi za ndani. Haya bana. Anasema kwamba kawa saizi yangu kabisa sasa hivi Wema Sepetu, haka sio kama zamani au tipotipwa. Sasa hivi hata mimi naweza nikamtokea. Huyo anasema kwamba anasemaje, so nice one, we really love you. Anasema kwamba sana, anasema kwamba kimya. Anasema kwamba kwani anatembeaje huyu? Anasema kabaki jina tu, umri ushaenda hapo. Anasema kwamba hey, anaumwa, mbona anatembea hivyo? Anasema kwamba hips moja ni kubwa halafu imeshuka chini, huyu mwanamke ana matatizo. Aha, watu wanasema kwamba hips moja huwa ipo chini, nyingine ipo juu. Nikiangalia mimi kwa utaalamu wangu na macho yangu, hips iko vizuri, wala haiko chini, zote ziko hivyo hivyo. Sema ni wivu wa binadamu, wanamwongea mdada huyu, lakini yuko vizuri tena sana. Huyu mwingine anasema kwamba dada Wema wetu, Tanzania sweetheart, wewe ni mmoja tu, wengine wote ni copy, wewe ndo twiga. Yeye ndo twiga, yeye ndo Serengeti pia, yeye ndo mbuga ya wanyama zote Tanzania. Huyu anasema kwamba mbona ana uvimbe? Huyu anasema hivi kama okay, anaandika nini? Anasema dada yetu jamani, dada Simba damu yetu. Si dada Simba yetu, si damu yao. Huyu anasema kwamba nice, we love you mami. Wema wetu. Sasa kama mbona unatembea upande jamani, au kapigwa pabaya hivi, huyu ndiye Wema niyemjua mimi au ni nani jamani? Huyu anasema kwamba oh, huyu ni Simba eh. Anasema kwamba sema wakati wa kupunguza shepu kama vile walikosea kwenye makalio, lakini samani Wema wangu, naongea tu, usini block. Wanasema kwamba aende wakati ashajua kitakachotokea. Anasema kwamba ananunua watu wenye afya mbovu kwa bei maelewano, sio unawapeleka wapi, utakuja ukamatwe wewe. Wanasema kwamba afanye nini akili hiyo, timu gani mbovu inafungwa na waimba kwaya, aache upuzi. Okay, comments zinaendelea kwa nyingi. Wasema kwamba amenoga wapi pabaya sana, sisi ndio wanaume ndio tunachagua, wala hajapendeza, amezidi kuwa ovyo ovyo kabisa. Sema ni nani huyu jamani? I'm from Kinole, sijamjua ni nani, lakini ni nasikia bado ana bikira huyu mtoto jamani. I say hadi la. Uona mwani gani? Weka comment yako sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.